Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo timu ya Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam imeibuka mshindi dhidi ya Alliance mara baada ya kuweza kumaliza mchezo wao ambao ulikuwa unafanyika leo hii ikiwa ni mnamo tarehe 19 mwezi wa kwanza 2020 kwa kuibuka kidedea cha magoli 4-1, ambapo leo ilikuwa ni moja kati ya siku ya furaha sana kwa wale wote ambao ni mashabiki wa timu ya Simba Sports Club. Kwa wale ambao labda huenda hawajapata airtime ya kuweza kuangalia ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea, basi HB Sports inakufahamisha yote ambayo yalikuwa yanaendelea katika uwanja ule ambao mtanange ulikuwa unafanyika. Nikianza na timu ya Alliance ambao wamefanikiwa kuweza kuona mlango wa timu ya Simba kwa mara moja tu. Timu ya Alliance ilifanikiwa kuweza kuipata timu ya Simba kwa bao lao la kwanza, bao ambalo liliweza kupachikwa kimiani na Patrick mwenye jezi namba yao ile, lakini ilikuwa ni mnamo dakika ya 27 hivi ambapo kwa mara ya kwanza wao waliweza kufanikiwa kuiona timu ya Simba, yani waliweza kufanikiwa kuweza kutia mpira kimiani kwenye goli la timu ya Simba Sports Club. Hawa ndio wa kwanza kabisa kuweza kuifunga Simba Sports Club, lakini unaambiwa Mkude mnamo dakika ya 45 na sekunde 3 waliweza kuiona pia timu ya Alliance kwa kuweza kujipatia bao la kwanza katika mechi hiyo ambayo ilikuwa inaendelea pale uwanjani. Lakini Meddie Kagere kama ambavyo tunamfahamu kwa upande wa Simba Sports Club aliweza kuandikia bao lingine la pili mnamo dakika ya 58 ikiwa ilikuwa ni kipindi cha pili, na kuweza kuifanya Simba kuweza kuwa mbele kwa magoli 2 dhidi ya goli 1 la Alliance. Chama kama tunavyofahamu mnamo dakika ya 64 naye pia aliweza kufanikiwa kupachika bao la tatu mnamo dakika hiyo ya 64 kipindi kikiwa ni kile cha pili. Lakini mechi iliendelea bwana, unaambiwa mnamo dakika ya 73 zikiwa ni dakika 9 tu mara baada ya Chama kuweza kuandikia Simba goli la tatu, naye Dilunga pia aliweza kufanikiwa kuliandika bao la 4 kwa ajili ya timu ya Simba Sports Club, jambo ambalo liliweza kuwafanya kuibuka kidedea mpaka half time inaisha. Alliance ilikuwa inaongoza, lakini mpaka inakuja full time Simba Sports Club ikawa imemaliza kwa ushindi wa magoli 4-1. Kwa wale ambao labda mlipata airtime ya kuweza kutazama namna ambavyo mechi ilikuwa inaendelea, unaweza ukaniambia pia mmeupokeaje huu ushindi wa Simba Sports Club? Simba walibebwa ama Alliance walionewa? Unaweza ukaniandikia pia kwa njia ya comment hapo, and has_billion pia nitahakikisha na kupasha kila update ambayo itakuwa inaendelea zaidi mtandaoni. This is 24/7 I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.